Hapa twapatikana kando na ziwa Kivu ambako wanawake hawa wanaojishughulisha na uuzaji wa dagaa hawa wanaokuwa kwa kiwango kikubwa ndani ya ziwa hili la Kivu na kuwawezesha maelfu ya kina mama hawa kupambana na umaskini katika taifa hili ambamo kupata ajira kwa waume zao ni jinamizi kubwa. Wanawake hawa wanaokumbatia kazi hii, wengi ikiwa ni kutoka mji wa Goma, wametueleza masaibu yanayowapata wakati wakifanya shughuli hii. Miongoni mwao ni Bibi Rachel Kaoma mwenye umri wa miaka 27, akiwa ni mama wa watoto wanne aliyeanza shughuli ya uuzaji wa dagaa mwaka 2010. Anabainisha kuwa licha ya kuongeza kipato chake kutokana na kazi hii, usalama mdogo pia katika ziwa Kivu umekuwa ni changamoto kubwa katika kazi yake.
Tunateseka namuna gani? Tunauza filet, tunaitia mumai, hatuna sécurité iko complet. Utauza filet itamaliza siku ngapi? Filet inaenda, bapêcheurs banabaua kumai ovyo ovyo. Bamama mingi asambaza mara mingi ni bajane mukazi kusema banaume bamingi leo ili abana kazi. She banamuke tunapenda na she tusaidie banaume yetu wenye banatuoa. Tunafaa ngufu, tunauza ile filet, tukishaitia kumai insécurité, hatuna patrouille iko complet.
Nikiwa katika kibanda hiki kando na ziwa Kivu ambamo mamia ya wanawake hukusanyika kila siku kwa kuwauzia wateja wao dagaa, na kutana na mama ambaye alianza shughuli hii baada ya kukimbia kijiji chake wakati wa vita wilayani Masisi. Ameshuhudia kuwa hivi sasa maisha yake yameanza kuwa mazuri na biashara hii imemwezesha kuondokana na umaskini, hali ambayo imemfanya yeye kusahau matatizo ya vita vilivyogharimu maisha ya mumewe.
Juu nilitoka ku village na sina kwangu, nishapata kwangu na nikijenga. Sikutoshaka franga kwangu, sikuuzishaka meu mutumwa ipesheri. Leo hivi nawezi haribika mimi naona faida ilitokaka. Banamuke banazarawa hii kazi tunabashekaka juu habajua vyenye vinatokaka. Juu sie tulishaona mu mafavere za mingi. Na watoto wetu banakula na bako banasoma kwa hii kazi yetu.
Hata hivyo, wanawake hawa wanaofanya kazi bila msaada wowote ule kutoka serikali, lakini wameonekana kuwa hodari, huku wakiitaka idara ihusikayo na uvuvi nchini Kongo kuwapa mkopo utakaowawezesha kujikimu kimaisha.